Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 6. Somo lisemalo kanuni hazipaswi kuondolewa ili kupata amani. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yohana 14 mstari wa 27. Daima kumekuwa na kutaendelea kuwa na makundi mawili duniani hata mwisho wa wakati: wamwaminio Yesu na wale wanaomkataa. Wenye dhambi, hata wakiwa wabaya kiasi gani, wachukizao na waovu, wakimwamini Yesu watatakaswa na kufanywa kuwa safi kwa njia ya kuliishi neno lake. Wale wanaomkataa Yesu na kukataa kuamini ukweli watajawa na chuki dhidi ya wale ambao wamemkubali Yesu kuwa Mwokozi wao binafsi. Lakini wale wanaompokea Yesu wanabadilishwa na kutiishwa na udhihirisho wa upendo wake na unyenyekevu wake, mateso na kifo kwa niaba yao. Amani ambayo Yesu aliwapatia wanafunzi wake na ambayo tunaiomba ni amani inayozalishwa na ukweli. Amani ambayo haiwezi kuzimishwa na utengano. Nje kunaweza kuwa na vita na mapigano, wivu, usuda, chuki, ugomvi, lakini amani atoayo Yesu siyo ile ambayo ulimwengu unaweza kuitoa au kuiondoa. Inaweza kustahimili katikati ya uwindaji wa majasusi na upinzani mkali wa adui wa Yesu. Yesu hakutafuta hata mara moja kununua amani kwa usaliti wa amana takatifu. Amani haiwezi kuletwa kwa kushusha viwango vya kanuni. Ni kosa kubwa sana kwa upande wa walio wana wa Mungu kutafuta kuondoa utengano ule unaowatenga wana wa nuru kutoka kwa wana wa giza kwa kupindisha kanuni na kuuweka chini ukweli. Ingekuwa ni kuisalimisha amani ya Kristo ili kupata amani au kuafikiana na ulimwengu. Kafara hiyo ni ya gharama mno kufanywa na wana wa Mungu kutafuta kuwa na amani na ulimwengu kwa kuziacha kanuni za ukweli. Hivyo basi, hebu wafuasi wa Yesu waweke ili akilini mwao kwamba hawatashusha viwango vya ukweli. Kamwe wasiondoe yodi moja ya kanuni kwa ajili ya kuupendeza ulimwengu.
Hebu na wasimame imara katika amani ya Yesu Kristo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kanuni hazipaswi kuondolewa ili kupata amani. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa amani itokayo kwako ni bora kuliko ya dunia hii. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi